Okay, hizi ni update pamoja na taarifa kutoka kwenye mahakama ya hakimu mkazi Arusha, ambapo leo hii kwenye kesi ya uhujumu uchumi ambayo inamkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita ilikuwa inaendelea hapa kwenye mahakama ya hakimu mkazi Arusha, ambapo hakimu anayesikiliza kesi hiyo Dr. Patricia Kisinda aliahirisha, ambapo leo ilikuwa ni siku ambayo atatoa uamuzi mdogo kuhusiana na pingamizi ambalo liliwekwa na upande wa utetezi la kuzuia kielelezo cha kuhifadhi kumbukumbu, yani flash, kutokupokelewa mahakamani hadi hapo ambapo video itaonyeshwa mahakamani hapa kabla ya kupokelewa. Sasa hakimu anayesikiliza kesi hii Dr. Patricia Kisinda ametupilia mbali pingamizi hilo ambalo liliwekwa na wakili wa upande wa utetezi Moses Mahuna na kusema kwamba pingamizi hilo ambalo lilikuwa limewekwa halina mantiki, hivyo kupokea kielelezo hicho kitumike kama ushahidi mahakamani. Sasa leo mahakama hii pia imeweza kupokea video ambayo imeweza kuonyeshwa hapa mahakamani, ambapo imechukua takriban zaidi ya saa 3 hapa mahakamani, ambapo ndani ya hiyo video ilikuwa inamuonyesha mtu mmoja ambaye amevaa koti refu akiwa anaingia benki na mtu mmoja ambaye alikuwa amesimama nyuma yake na kwenda kuchukua fedha katika moja ya benki ambayo ipo hapa mkoani Arusha katika eneo la kwa Morombo, ambapo ilionyesha kwenye video hiyo ilionyesha mtu huyo akiwa anachukua fedha ndani ya benki, alafu akawa ameziweka fedha hizo kwenye box na baadaye kutoka na fedha hizo nje na kupanda kwenye gari ambayo awali alikuja nayo na kuondoka. Baada ya hayo yote kutokea hapa kwenye mahakama hii, hakimu alikuwa akisikiliza kesi hiyo Dr. Patricia Kisinda ameahirisha mara baada ya shahidi huyo ambaye alikuwa anatoa ushahidi wake ambaye anafahamika kwa jina la Johnson Kisaka ambaye ni afisa uchunguzi wa maabara ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU amemaliza kutoa ushahidi wake mahakamani, ambapo kesho upande wa utetezi utaanza kumuuliza maswali shahidi huyo ambaye amemaliza kutoa ushahidi wake mahakamani hii leo.
Kwenye video hiyo ambayo imeonyeshwa mahakamani hapo na shahidi wa 8 wa upande wa jamhuri, shahidi huyo hakuweza kumtaja mtu yeyote ambaye alionekana ndani ya benki hiyo.
Ayo TV pamoja na millardayo.com tupo hapa mahakamani katika kuhakikisha tunakupa update na taarifa ya kila kinachoendelea hapa mahakamani.
Watuhumiwa wote 7 wanashtakiwa kwenye kesi ya uhujumu uchumi ambapo wanadaiwa kuchukua kiasi cha fedha shilingi milioni 90 kutoka kwa mfanyabiashara anayefahamika kwa jina la Francis Mroso.
Mawakili wa upande wa utetezi wanaongozwa na wakili Moses Mahuna, Fauzia Mustafa, Edmund Ngemela pamoja na Sylvester Kahunduka. Lakini upande wa jamhuri wanaongozwa na wakili wa mwandamizi wa serikali Ofmed Mtenga, Felix Kwetukia, Tasilia Gervas pamoja na Neema Mbwana. Ni ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.
Kesho basi.
Hii nayo ambayo nimerekodi vizuri ni hii. Hii nayo bwana.